Karibu sana ndugu mpendwa katika N&M ya DMendTV, yaani ndoa na mahusiano. Tuweze kufahamu sababu ambazo zinasababisha wewe kushindwa kuweza kuendelea ama kumove on na maisha yako binafsi baada ya kuachana na EX, ama tunasema bado una ile hali ya kuhofia ya kwamba kweli niachane na EX, yaani unajihisi ya kwamba kama vile umekwama kwa EX ama kama vile unahitaji kuweza kurudiana naye. Hizi zinaweza zikawa ni sababu ambazo kimsingi zinaweza zikasababisha wewe kujisikia kustuck ama kujisikia bado unatamani kuweza kurudiana na EX wako, yani huwezi ukaendelea kwenye mahusiano mengine bali unaweza ukaendelea na EX wako. Ni kwamba bado unakuwa unafikiria matukio ambayo yanakuwa ni positive ambayo mliyafanya na EX wako. Yani namaanisha unafikiria yale mambo mazuri yote ambayo kimsingi EX wako alishawahi kukufanyia. Pengine alishafanya vitu vingi vizuri sana, vitu ambavyo kimsingi vilikufanya wewe kuwa na furaha ama kuwa vizuri kwa kipindi fulani. Sasa ukiona unafikiria bado mambo haya ambayo kimsingi EX alishawahi kukufanyia, basi hii itakuwa ni ngumu sana kwa wewe kuweza kuchagua chaguzi nyingine ya kusema kwamba niendelee na mahusiano mengine ama nichague maisha mengine ya kimahusiano. Na hii ni kwa sababu akili yako itakuwa inaendelea kufikiria vile vitu vizuri, lakini pia itakuwa inakukumbushia kuhusiana na mahusiano yako haya na EX. Kwa hiyo ukiona kwamba bado unafikiria mambo mazuri ambayo kimsingi EX alishaikufanyia ama mlishaifanya kwa pamoja, hii itakuwa ngumu sana kwa wewe kuweza kuendelea na maisha mengine ya kimahusiano, kwa sababu unaona ya kwamba EX ni mtu ambaye kimsingi alikuwa kama vile ni the best ama ni mtu mzuri sana kwa upande wako. Lakini pia unafikiria kwamba EX wako ni mtu ambaye alikuwa ni bora sana, hivyo huwezi kumpata mwingine kama yeye. Pengine alikuwa ni mtu ambaye anakushauri ama ni mtu ambaye kimsingi alikuwa anaonyesha kukupambania ama alikuwa anaonyesha vitu ambavyo ni vya kitofauti sana. Hii ni kitu ambayo inaweza ikakufanya ukastaki kwa EX wako ama ukashindwa kuweza kuchagua maisha mengine baada ya wewe kuachana na mtu ambaye kimsingi ulipendana naye. Na hii ni kwa sababu unafikiria kwamba yeye ndiye alikuwa mtu bora na hauwezi ukapata mtu bora kama yeye. Hii ni kitu ambayo itakufanya ushindwe kuweza kuendelea na maisha mengine ya kimahusiano. Na hii huwa inaenda inakuwa, na hadi wakati mwingine inafikia hatua mawazo haya yakishaendelea kwamba EX wako alikuwa ni mtu bora na huwezi ukampata kama yeye, basi kuna uwezekano mkubwa wa moyo wako kuweza kushindwa kuendelea na mahusiano mengine ama mahusiano mapya, na hii ni kwa sababu ya kuweza kukumbuka uhusiano ambalo lilikuwa pengine lina mambo mazuri ama mambo chanya kwa upande fulani. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha wewe kustaki kwa EX wako, yani namaanisha bado ukashindwa kuendelea na maisha mengine ya kimahusiano, ni kwamba unafikiria kwamba unaweza ukapitia kipindi kigumu sana baada ya kuachana na EX wako. Yani namaanisha maisha yako pengine yanaweza kapokea mabadiliko makubwa sana ambayo kimsingi yakawa na magumu mengi ama vitu vya tofauti ambavyo vikakufanya uweze kupitia mchakato mgumu na kutamani pengine ungekuwa tu na yale yale mahusiano ambayo hata kama yalikuwa pengine na mapungufu fulani, basi maisha yangeendelea. Kwa hiyo ni kwamba kama bado unaogopa kuweza kuchukua hatua nyingine za kimaisha ama kutafuta penzi jipya ama kuchagua maisha yako wewe mwenyewe na kuhisi ya kwamba utakwenda kuangukia pua ama utakwenda kupitia kipindi kigumu, hii itakufanya bado uendelee kustaki kwa EX wako ama bado uendelee kumkumbuka sana EX wako na kushindwa kuchagua maisha mengine ya kimahusiano, kwa sababu utakuwa unahisi ya kwamba EX wako alikuwa ni msaada mkubwa sana kwa upande wako ama ndiye aliyekuwa ameshikilia asilimia kubwa ya mtindo wa maisha ama maisha yako. Kwa hiyo hii itakufanya uweze kustaki ama ushindwe kuweza kuchagua maisha mengine ya kimahusiano. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha ushindwe kuweza kuendelea na maisha mengine ya kimahusiano baada ya kuachana na EX ama kuendelea kumfikiria huyu EX na kudhani ya kwamba pengine unatamani kuweza kurudiana naye, ni kwamba bado unaendelea kumfuatilia katika mitandao yake ya kijamii ama bado umeendelea kutunza namba ama pengine bado unawasiliana naye.
Hichi ni kitu ambacho kimsingi kitaendelea kukumbushia maisha yale ya kimahusiano ambayo pengine mlikuwa pamoja, lakini pia licha ya hivyo utazidi kukumbuka vile vitu ambavyo kimsingi kama alisha kufanyia mambo mazuri ama kama kuna baadhi ya vitu ambavyo kimsingi vilikuwa vya kitofauti, bado utakuwa unaendelea kuvikumbuka kwa sababu bado unaendelea kumfuatilia, iwe ni katika mitandao ya kijamii, lakini pia pengine hata namba yake ya simu bado umeendelea kuitunza. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kusababisha kwa namna moja ama nyingine ukajikuta kama vile umestaki ama unashindwa kuanza maisha mengine ya kimahusiano, na yani kwa sababu unaendelea kumfuatilia ex wako, iwe ni katika mitandao yake ya kijamii ama umetunza namba zake za simu. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha wewe kuweza kushindwa kuendelea na maisha mengine ya kimahusiano baada ya kuachana wewe na ex wako, ama kufikiria kwamba ex wako ni mtu bora hivyo unatamani kuweza kurudiana naye na ukashindwa kuchagua maisha mengine ya kimahusiano ambayo yatakuwa bora zaidi, ni kwamba bado unajaribu kuweza kufikiria kile kitu ambacho kilitokea mpaka nyie mkaweza kuachana. Yaani pengine unakumbuka tukio ambalo lilijitokeza, ama licha hivyo bado unaangalia ushahidi wa tukio ambalo liliweza kujitokeza mpaka nyie mkaweza kuachana, ama bado unatafuta sababu kwa nini mimi na huyu mtu tuliachana, na pengine ukawa unapima ukawa unaona ya kwamba sababu hii mbona sio ya msingi ama haina uzito wote, kwa nini niweze kuchagua maisha mengine, bora tu nirudiane na huyu ex kwa sababu pengine kuachana kwetu huku sababu hii inaweza isiyo ya msingi sana ama sio ya maana sana. Kwa hiyo ukiona bado unaendelea kufikiria kuhusiana na matukio ama jambo ambalo lilitokea mpaka wewe ukaweza kuachana na huyu ex wako ama mpenzi wako ambaye kimsingi ulikuwepo naye, hii itakufanya ushindwe kuweza kuchagua maisha mengine ya kimahusiano, na itakufanya kwa wakati mwingine ustaki katika hayo mahusiano kwa sababu bado unafikiria kile kitu ambacho kiliweza kujitokeza. Yani bado huamini amini, lakini licha ya hivyo bado unaona ya kwamba kama tukio ambalo lilitokea ama kitu ambacho kilisababisha nyewe muweze kuachana kilikuwa ni kitu ambacho si kizito sana. Hii itakufanya upate wakati mgumu katika hali ya kuanza maisha mengine ya kimahusiano na kufikiria kwamba ex wako alikuwa ni mtu bora zaidi katika swala zima la kimahusiano. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha wewe kuweza kustaki kwa ex wako ama kupata ugumu katika hali ya kuchagua mtindo mwingine wa maisha ya kimahusiano zaidi na kuendelea na maisha yako binafsi ni kwamba umepoteza utambulisho wako wa kimahusiano. Hii inamaanisha ya kwamba pengine mahusiano hayo ulikuwa tayari umeshayapa umuhimu, lakini pia ulikuwa umeshafikia kwenye hatua kubwa na kutengeneza mtindo ambao kimsingi pengine kutambulishana, lakini pia kufanya mambo makubwa kwa pamoja, lakini pia kushirikiana katika mambo mengi. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinakupa hofu sana, lakini pia kinakuwa kinakupa hali fulani ya kushindwa kuendelea mbele, na hii ni kwa sababu unaamini ya kwamba mahusiano mengine yakija nayo unaweza ukafanya makubwa, alafu mwisho wa siku kukawa hakuna chochote ambacho kitatokea ama kufikia malengo fulani. Kwa hiyo ni kwamba hapa unakuwa umepoteza utambulisho wako wa kimahusiano, ama tunasema utambulisho wako wa kimahusiano unakuwa umepotea kutokana na vile vitu ambavyo ulishaivifanya kwenye mahusiano ya huko nyuma. Kwa hiyo unajikuta kama vile unashindwa kuweza kuhamia kwenye mahusiano mengine kwa kuogopa kupoteza, ama tunasema unaogopa ya kwamba unaweza ukafanya mambo mengine makubwa kwa mtu mwingine alafu mwisho wa siku mambo yakawa ndivyo sivyo. Kwa hiyo unaogopa katika swala zima la kupoteza. Kwa hiyo ni mtu ambaye unahitaji kushinda, ama tunasema ni mtu ambaye unahitaji kuweza kupata uhakika katika mahusiano. Na hili ni jambo ambalo kimsingi ni gumu sana katika maisha haya ya kimahusiano, kwa sababu huwezi jua ama huwezi fahamu ya kwamba utakuwa na mtu wa aina gani katika maisha hayo ya kimahusiano. Hivyo kupoteza ni swala ambalo inatakiwa uweze kuliweka pia ya kwamba nalo lipo katika mfumo wa maisha ya kimahusiano. Usijipe uhakika sana ama usijipe tumaini kubwa sana ya kwamba unaweza ukadumu katika mahusiano. Hii itakusaidia na itakurahisishia wewe kuweza kuchagua mtindo mwingine wa kimaisha katika masuala haya ya kimahusiano. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kukusababishia wewe kushindwa kuweza kuchagua mtindo mwingine wa maisha ama kuondokana kabisa na ex wako Na kuendelea na maisha mengine ya kimahusiano ni kwamba bado pengine unatunza vile vitu ambavyo pengine alikununulia, ama bado kuna vitu ambavyo kimsingi mlikuwepo navyo kwa pamoja, bado wewe unavyo, bado unaendelea kuviona, ama licha hivyo bado unaendelea kuvitunza hivyo vitu na unaendelea kuvitumia. Hii ni kitu ambayo itakuwa inakukumbushia zaidi mahusiano yako ya nyuma, lakini pia itakuwa inakupa kumbukumbu zile za nyuma kuhusiana na mahusiano yaliyopita. Kwa hiyo kama unahitaji kuweza kupona ama kama unahitaji kuweza kuondokana katika mazingira hayo ya kimahusiano pamoja na ex wako ama kuendelea kumfikiria ex wako, ni vizuri kuhakikisha kwamba kama kuna vitu ambavyo pengine mlinunua kwa pamoja, ama tunasema pengine kulikuwa kuna zawadi, nguo ama simu na vitu vingine vya hapa na pale, hakikisha unavirudisha ama unavifanyia utaratibu, pengine unauza ama unabadilisha. Nia na lengo ni kufuta ile kumbukumbu ama kufuta tukio ambalo pengine lilijitokeza mpaka zawadi hizo zikawa zinatolewa kwako ama akawa amekupatia zawadi hiyo. Hii inaweza ikakuweka pazuri zaidi na ukaweza kuendelea na maisha yako mengine ya kimahusiano. Lakini pia sababu nyingine inaweza ikawa ni kwamba pengine uhusiano lenu kuvunjika ama breakup ambayo imejitokeza katika mahusiano yenu ni kwamba ilikukumbushia mambo ya nyuma, ama tunasema kuna baadhi ya vitu ambavyo pengine ulishaipitia pengine utotoni ama katika maisha yako ya hapo nyuma, ni kwamba kumbukumbu hizi zimeanza kurudi, ya kwamba pengine baada ya kuachana na ex wako ukaanza kujisikia kwamba ni mtu ambaye pengine umetelekezwa, pengine inaweza ikawa na familia, pengine ukawa umefanyiwa kitendo ambacho kikaashiria unyanyasaji na vitu kama hivyo. Ni kwamba umeshaanza kukumbuka matukio ambayo pengine ulishaikutana nayo huko nyuma kipindi hicho cha utoto, pengine hukujaliwa sana, pengine wazazi wako hawakukupa care ambayo inastahili, ama pengine umepitia maisha ambayo ni magumu sana. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinaweza kikakufanya we ustaki katika hali ya kuendelea kumkumbuka ex wako na kutamani kuweza kurudiana naye ama kushindwa kuchagua maisha mengine ya kimahusiano, na hii ni kwa sababu unakumbuka mambo yale ya nyuma ambayo kimsingi yalishawahi kukutokea kama vile manyanyaso, maisha magumu na vitu vya hapa na pale. Pengine ex huyu kuna baadhi ya mambo alikuwa ameshaanza kufanya, labda alikuwa ameshaanza kubadilisha mtindo wa maisha yako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakukumbushia huko nyuma, ama bado unazidi kupata ile picha ya matukio ambayo ulishaipitia huko nyuma, unyanyasaji labda na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo hii itakuwa inakufanya wewe kupata wakati mgumu katika hali ya kuendelea na maisha mengine ya kimahusiano ama kuchagua njia nyingine ya maisha ya kimahusiano. Sasa unaweza ukafanya nini pindi ambapo unajisikia hali hii ya kwamba ninashindwa kuweza kuendelea na maisha mengine ya kimahusiano, ama bado ninaendelea kumkumbuka ex, ama bado ninatamani kurudiana na ex na vitu vya namna hii? Hii ni hali kwanza ya kustaki, ama tunasema ni hali ambayo inamkuta mtu ambaye ana mambo kama haya ama amepitia changamoto fulani katika maisha yake ya kimahusiano. Kwa hiyo anajikuta anashindwa kuweza kuchagua maisha mengine ya kimahusiano ama anashindwa kuendelea na maisha yake kwa sababu anaona ya kwamba kama vile ex ni mtu ambaye alikuwa ni wa muhimu sana ama ni mtu ambaye amefanya mambo makubwa kwa upande wake. Kitu ambacho inatakiwa ni kwamba ili uweze kuondokana na hii hali kiurahisi, kumbuka ama jaribu kukumbuka matukio yote ambayo kimsingi yalikuwa ni mabaya ambayo ex wako alishawahi kukufanyia, ama tunasema vile vitu ambavyo ni vibaya zaidi ambavyo vikakufanya wewe ukachukia, ama vile vitu ambavyo ex wako alishawahi kukufanyia vikakufanya wewe ukasirike. Inabidi uweze kufikiria hivyo pindi ambapo akili yako inakuwa inamfikiria ex wako. Lakini pia kama unaona ya kwamba bado una hisia nayo huyu ex wako, hakikisha katika mitandao yake ya kijamii basi unamblock ama unafuta namba zake za simu ama unamunfollow. Nia na lengo usizidi kuona picha zake, usizidi kuona mtindo wa maisha yake na vitu vingine vya namna hiyo, kwa sababu bado utakuwa unaendelea kumkumbuka. Lakini pia kama unaona huwezi kufanya hivyo, kumblock na vitu vya namna hiyo, kama una namba yake ya simu unaweza ukabadilisha jina. Badilisha jina kuliko ukaendelea kumuona lile jina, labda ni mtu fulani, labda ni Jennifer ama labda ni Anodi. Sasa unaweza ukabadilisha hilo jina ukaweka jina lingine la tofauti kabisa, kama unaona ya kwamba siwezi nikaifuta namba yake, na hii itakusaidia sana kuweza kumove on kiurahisi. Pengine unaweza ukawa umeblock, Hii kublock inaweza pia ikakusaidia, lakini pia kwenye swala zima la kubadilisha jina linaweza likakusaidia sana, kwa sababu utakuwa unaona huyo ni mtu mwingine, pengine unaweza usimfuatilie sana, lakini licha ya hivyo unaweza ukawa na uwepesi zaidi wa kuendelea na kufikiria mambo mengine kuliko ukiona jina la EX ukawa unamkumbuka. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya tips ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kuweza kuondokana na kustuck ama kujisikia kwamba umekwama kwenye mahusiano yaliyopita na EX wako, na ukachagua mtindo mwingine ama maisha mengine mapya ya kimahusiano na ukaendelea mbele. Kwa hiyo inatakiwa uweze kufanya mambo hayo. Kama itakuwa ni muhimu zaidi, basi ni bora ukahakikisha unabadili mazingira, lakini pia unahama pale ambapo pengine mlishaikaa sana na EX wako ama mlishaifanya vitu vingi sana na EX wako, lakini pia hakikisha unabadilisha baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikakufanya uendelee kumkumbuka ama kumfikiria EX wako. Niseme sina la ziada. Kipindi hewani kilikuwa ni N&M Ndoa na Mahusiano, na hii ni DMendTV. Chao.